Amina. Basi kabla tujaendelea na kipindi chetu cha kwanza cha shukurani, wacha tumshukuru Mungu uliye mwaminifu na Mungu wetu, tunakubariki na kukutukuza. Asante kwa kuwa unastahili, asante kwa kuwa wewe ni Baba, wewe ni Mungu wetu, ni Baba yetu, na ni faraja, ni tumaini, ni nguvu na ni ngao na kigao. Asante kwa kuwa unatujali na kututhamini, unatuwazia yaliyo mema, unatutetea na kutupigania. Umekuwa kwetu kila kitu, haujatuacha. Hata adui alipotutegea mitego, uliunasua mtego, nasi tumekuwa salama. Hatujafikia tarehe ya leo kwa sababu ya akili na uwezo wetu, bali ni neema, ni rehema na nguvu zako na uwepo wako wa kimbingu. Endelea kututunza na kutulinda na kutupigania. Lakini kipekee tunapoikaribia madhabahu yako, tunaomba toba na rehema, na popote ambapo kwa mawazo, maneno na matendo tumefanya kinyume na kusudi lako Bwana, damu yako ikatufunike na kutuficha, neema yako ikaendelee kutupigania kwa upya. Katika damu ya Yesu na jina la Yesu tunajitenga na kila ubaya na kila nguvu, mashambulizi, roho zozote zilizokusudia chochote kinyume na kile ulichokusudia kusema nasi asubuhi ya leo. Tuko tayari kukusikiliza. Tujalie hiyo neema kwa uwezo wako na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu na damu yako tunaomba tukiamini na kupokea. Amen. Amen. Tutaendelea na somo letu la malalamiko na manunguniko yanavyoweza kuwa kwazo kukufikisha kwenye hatima yako. Malalamiko na manunguniko yanavyoweza kuwa chanzo, chachu ya kuwa kwazo ama kuwa ukuta kukufikisha kwenye hatima ya kwako. Tutajifunza hili somo kwenye kipengele cha kwanza cha shukurani na kipengele cha pili cha uponyaji. Kwa kama haukuwepo, nitajitahidi kurudia baadhi ya vitu halafu nione tunasogeaje siku ya leo. Na leo ninatamani kufundisha na Mungu anisaidie, uniombee utulivu huo wa kufundisha. Tulianza kwenye kitabu cha Hesabu ule mlango wa 21 mstari wa 4 mpaka wa 6. Hesabu 21 mstari wa 4 hata ule wa 6. Biblia inasema hivi: wakafika kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edom. Ili kuizunguka nchi ya Edom. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Sasa angalia mstari wa 5. Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa. Wakamnung'unikia Mungu na Musa. Mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani? Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai chakula hiki dhaifu. Nilikwambia tunaishia mstari wa ngapi? Wa 6. Bwana akatuma nyoka za moto kati ya watu, wakawauma watu wengi wakafa. Unaona namna ambavyo njia inavyokuwa ndefu, mioyo ya watu inachoka, lakini pia wanakinai chakula wanachokula kila siku. Wakamlalamikia Mungu na Musa, wakakumbuka walikotoka, wakaona ni bora wangebaki utumwani Misri kuliko kukaa katika mazingira ya mapito haya magumu. Unaona kulalamika na kunungunika. Lakini hebu turudi kwenye kitabu cha Yuda. Kitabu cha Yuda, kwa wale ambao una Biblia karibu, tafadhali. Yuda ni karibia na Ufunuo, mwishoni kabisa karibia na Ufunuo. Mlango wa kwanza mstari wa 16. Yuda 1:16. Anasema watu hawa wenye kunungunika, wenye kulalamika, waendao kwa tamaa zao na vinywa vyao vyanena maneno makuu mno. Angalia, mlango uliosababisha wanene maneno makuu mno ni kwa sababu mioyo yao imechoka, inalalamika na kunungunika. Kwa wamejikuta wanaingia kwenye kutamka maneno magumu makuu mno ya kiburi, wakipendelea watu wenye cheo kwa ajili ya faida. Unaona hiyo picha ya malalamiko na manunguniko na matunda ama na matokeo yake. Lakini pia tulisoma mstari ya kitabu cha Hosea. Kitabu cha Hosea mstari wa 7, mstari wa 7:14. Hosea 7:14. Tuliona pia kuna kitu kingine pale kwenye Hosea. Hosea ni baada ya Daniel, kabla ya Yoeli. Yuko katikati hapo mtu anaitwa Hosea, nabii wadogo hawa. Hosea 7:14, 7:14, uone kitu kingine ambacho kimeandikwa kwenye hiyo kona. Wala hawakunililia kwa moyo, lakini wanalalamika vitandani mwao.
Anaposema hawakunililia, tafsiri nzuri, hawakuniomba, hawakunitafuta kwa moyo, lakini wanalalamika vitandani mwao, hujikutanisha ili kupata nafaka na divai huniasi mimi. Tuliona vitu vingi katika hiyo kona, lakini tukasema watu wengi sana tunaishi maisha ya kulalamika, maisha ya kunung'unika kila wakati, kila mahali na kwa kila jambo. Inawezekana hata ulipo sasa hivi unalalamika. Ni kulalamika na kunung'unika kwa kila jambo, kwa kila kitu ambacho tunaona, ambacho tunasikia, ambacho tunapitia, ambacho tunatendewa. Usije ukadhani kuwa katika hali hiyo ni sawa. Mimi nilikwambia sio afya kwa ajili ya maisha yako kiroho na kimwili pia. Na saa zingine tunadhani kwa hiyo ni njia sahihi ama ni njia sawa, na kudhani ni kupumua kile kilichoko ndani kutokana na tunachoona, tunachotendewa. Ama hiyo ni haki, ama ni njia ya kuwasilisha hisia zako, ama kutetea haki yako, ama ni njia ya kupata sapoti kutoka kwa watu wengine. Ni kweli hivyo vyote vinaweza vikawa sawa, lakini kwa ngazi ambayo tunazungumza na wewe leo kupitia hili somo, bado hicho sio kiwango cha kwako. Angalia, unaweza ukadhani hivyo ndivyo ilivyo, lakini kiuhalisia sivyo. Kwani kulalamika na kunung'unika ni kinyume kabisa na mtazamo huo. Ni kama anasema, na kama ni mtu wa namna hiyo, unapaswa kuwa makini sana, unapaswa kuwa mwangalifu mno, kwani sio salama kwako na si salama kwa maisha ya kwako pia. Na ni watu wachache sana wanaojua kuwa kulalamika na kunung'unika sio afya kiroho na kimwili pia, sio afya kiroho na kimwili pia, kwani ni kizuizi cha hatima yako kubwa, kwani ni ukuta mbaya kimafanikio rohoni na mwilini. Na kwa namna hiyo wengi tumejikuta tumekwama, tumechelewa, tumeshikiliwa mahali hapo, si kwa muda mfupi, muda mrefu, na kushindwa kufikia mafanikio yetu. Angalia, pamoja na sababu zingine, lakini pia malalamiko na manung'uniko imekuwa sababu kubwa ya kutuchelewesha. Narudia hiyo sentensi. Pamoja na sababu zingine, lakini pia malalamiko na manung'uniko imekuwa ni sababu kubwa sana kutuchelewesha kufikia hatima yetu. Kuna watu mngekuwa zaidi ya hapo. Kuna watu mngepandishwa viwango kuliko hivyo mlivyo navyo. Kuna watu mngepaswa kuwa watu tofauti. Nini kimekuzuia? Nimekuambia pamoja na sababu zingine, inawezekana umekuwa ni mtu hodari, shupavu, mtu ambaye wakati na majira yote kinywa chako kinatamka malalamiko na manunguniko. Na saa zingine hata mambo yaliyoko ndani ya uwezo wako sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema maneno fulani yalinishangaza kidogo. Akasema kuna watu inafika mahali hata kama hajachimba choo pale nyumbani analalamika serikali haijanichimbia choo. Kuna mambo ambayo yako kwenye nafasi ya kwako. Hata kwenye level ya serikali kuna haki na wajibu. Haki na wajibu. Kuna mahali unapaswa kuwajibika kabla hujadai haki. Kuna mahali, kuna mambo unapaswa kuyafanya ili utendewe. Bahati mbaya sisi tunataka tutendewe vyote. Kwa unajikuta vijiwe vya watu, vijiwe vya mipasho na umbea kila kona, kumebaki na malalamiko. Wanafamilia wanalalamika, wazazi wanalalamika, viongozi wanalalamika, wanaoongozwa wanalalamika, kila kona na kila mtu analalamika. Na ukiona tumefikia mahali hapo, si mahali pazuri sana, sio mahali pazuri sana. Na bahati mbaya sana hatujajua kwamba sisi tumeumbwa kuwa watatuzi wa mambo. Yaani vile ulivyo wewe ni problem solver, sio complainer. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu jisemee mwenyewe kwamba mimi ni mtatua matatizo. Kwa ndicho ambacho Mungu alikuleta duniani, uje kutatua matatizo. Watu wengi sana wakifika hapo huwa hawataki kuelewa. Sasa ngoja nikupe mstari utakusaidia. Tutatulia vizuri tukija kipande cha pili. Yaani nashangaa huu muda ulivyokimbia kuliko maelezo. Yaani sijafungua mdomo tayari muda umeisha. Angalia kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa pili, huo mstari sikuandaa, 2:15. Sikuandaa huo mstari lakini nitakusaidia. Anasema Bwana akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden. Umeona hiyo sentence? Akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Fuatilia kwenye namna ambavyo Mungu ameumba, huoni mahala alipoumba jembe. Lakini anamwambia Adam uilime, uilime. Tafsiri yake ni nini? Tafuta kwenye akili za kwako, hakikisha unafungua ukurasa utakao kuletea jembe. A problem solver.
Mtatuzi wa matatizo. Na huoni Adamu akimuuliza Mungu, jembe liko wapi? Mbona hujanipa jembe? Lakini ukiendelea kusoma, kila wakati wa jua kupunga, Mungu alikuwa akija akikagua bustani, anaona imepaliliwa. Usiniulize jembe alilipata wapi. Tumeumbwa tuwe watatuzi wa mambo. Na inawezekana Adamu alipoangalia yale magugu kwenye lile shamba, alipoangalia vitu visivyofaa, aliwaza kwamba ninafanyaje ili kutatua tatizo, sio kulalamika. Narudia tena, sio kulalamika. Umeumbwa kuwa mtatuzi wa mambo, mbeba maono na ndoto, mtafuta njia, mtafuta namna na mleta majibu ya mapito magumu na mazito. Ndivyo ulivyoumbwa. Nirudi hapo kwenye familia. Je, ni kweli umekuwa mtatuzi wa matatizo? Wewe ni mtoto, wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni kiongozi. Umekuwa mtafuta njia, umekuwa mbeba maono, umekuwa mtafuta namna, umekuwa mleta majibu katikati ya mambo magumu, ama mlalamikaji na mnung'unikaji? Bahati mbaya sana tumejikuta tunajiunga na chama cha walalamikaji na wanung'unikaji. Kwa misingi hii tumevuruga kila ambacho Mungu alikuwa ametukusudia kwacho. Kwa namna hii anasema, kwa misingi hii ukishajua kwamba wewe ni nani kimbingu, umebeba nini na kwa nini upo duniani, utajikuta unaelewa kabisa kuwa malalamiko na manung'uniko ni kujilemaza. Hiyo sentensi sio nzuri. Ni kujiendekeza, ni kujishushia hadhi yako kama mbeba majibu ya jamii. Nilitegemea hata watu wanapokuletea malalamiko na manung'uniko uwe na namna ya kuweza kuwashauri, uwe na namna ya kuweza kuelekeza katika njia inayopasa, uwe na namna ya kuweza kuwaongoza katika namna inayofaa. Usiwe mlalamikaji na mnung'unikaji. Na bahati mbaya malalamiko na manung'uniko yametuharibu mpaka kwenye kona ya maombi. Kuna watu ukisikiliza message yake inavyosoma unajua huyu analalamika, wala haleti ajenda. Mtumishi niombee, nimepitia kwa watumishi wengi, nimetoa na sadaka muda mrefu. Sio huko ni kulalamika, sio kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo malalamiko na manung'uniko yametuathiri kiasi kikubwa sana, na ndio maana ukishajizoesha kulalamika na kunung'unika, saa zingine unaweza kadhani ni kawaida kujilalamisha mahali popote, kumbe kuna wakati hupaswi kufanya hivyo, na hiyo sio salama, na hiyo sio sawa. Sasa bahati mbaya hilo, kwa sababu tumelipa kipaumbele, tumelipa nafasi, limetuvurugia kwenye nyanja zote. Mtu anaenda ibadani analalamika, anatoka kanisani analalamika, anaenda ofisini analalamika, anaamka asubuhi analalamika, anafanya kazi yake analalamika, hata kazi inayompa mshahara analalamika, ni mdada wa nyumbani analalamika, ni bosi, ni ofisa, kila kona na kila eneo. No, hiyo sio sawa. Na bahati mbaya, kwa sababu tumejizoesha kulalamika, tumeambukiza hata watoto wetu malalamiko. Wanakula chakula wanalalamika, ameshiba bado analalamika. Ni mbaya sana, ni mbaya sana. Angalia, narudia tena, wewe umeletwa duniani ukiwa umebeba mambo muhimu sana. Wewe ni mtatuzi wa mambo, ujue hiyo. Nitamani haya maneno kama ningekuwa na uwezo niandike kwenye moyo wako kwamba mimi ni mtatuzi wa mambo, a problem solver, sio mlalamishi. Lakini pia wewe ni mbeba maono, wewe ni mbeba ndoto. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe ni mtafuta njia, wewe ni mtafuta namna, wewe ni mleta majibu ya maswali magumu. Tunatamani hata kama ikifika mahali familia inapofika mahali imekwama, uwe na namna ya kusema, uwe na kitu cha kuzungumza, iwe ni shuleni, iwe ni chuoni kwako, iwe ni ofisini kwako, iwe ni kwenye biashara, uwe na namna ya kuweza kuwafanya watu waone wewe ni mtafuta njia. Bwana asifiwe sana. Sasa bahati mbaya hilo adui ametupiga chenga, tumejikuta tumekwama kwenye kona hiyo. Muda wetu umekimbia sana. Ninatamani nianze sasa kipande cha leo. Hiki nilitamani nikitengenezee mazingira mazuri sasa. Sasa kwa sababu muda umeenda, tutaanzia hapa kwenye kipengele cha pili cha uponyaji. Tutaanzia kwenye hiki. Kwa hiyo hapo ulikuwa ni utangulizi wa kipande ambacho tulikuwa tumekianza kwenye kile kipindi kilichopita. Ndani yako ukisikia kutuma sadaka yako kwenye madhabahu hii, angalia, tuma kwenye namba yetu 0757 220 220, 0757 220 220. Weka mkono wako kifuani niombe pamoja na wewe. Bwana Yesu, tunakubariki sana kwa ajili ya watumishi na watoto wako hawa. Asante kwa wema, uaminifu na matendo yako makuu. Haujawahi kutuacha na haujanyamaza. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa baba, umekuwa yote katika yote. Tumeuona uweza wa ukuu wako katikati yetu. Unatukumbusha kwa habari ya roho ya malalamiko na manunguniko iliyomeza Maisha ya watu wengi, hatima na majibu ya kila kitu tulicho nacho. Tusaidie tuvushe mahali hapo, tuone mkono wako na neema yako ikipita pamoja nasi. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunajishikamanisha na wewe tukikuamini Mungu upo. Tusaidie tutatue matatizo, tusaidie tuwaonyeshe watu njia, tusaidie tufanye yale ambayo Mungu ndio uliyoyakusudia tuyafanye, kuliko kulalamika na kunung'unika nyakati zote. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunakuamini uliye Mungu wetu, msaada wetu, kimbilio letu na uliye yote katika yote. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba tukiamini na kupokea kutoka kwako. Amen.
Yetu hii pana ya Upendo FM Radio Amani kwa wote, tukukaribishe tena kwa mara nyingine, twende kwa pamoja tupokee uponyaji kutoka kwa Mungu wetu aliye hai. Karibu tena Mwalimu Wito.
Asante Dada Potna.
Amen.
Amen. Tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya kipengele hiki cha pili cha uponyaji baada ya kile cha kwanza cha shukrani ambacho leo nilikuahidi tutabeba vyote katika somo hili moja ambalo tumeendelea nalo na tuliweka kituo kwa vipindi kadhaa kutokana na ratiba zilivyokuwa, lakini leo tumeamua kurudi na tumepata neema na nafasi ya kuendelea. Kwa mahali ulipo, ninaomba utafute mkao wa kujifunza. Katulia, tafuta daftari lako, peni yako. Kama una vitu vingine ambavyo unajua havina haraka, hebu viweke pembeni. Kwa wale ambao inawezekana wako ofisini, nilipenda mtu mmoja alinishuhudia ushuhuda mgumu sana, akaambia huwa ninajitahidi hata nikiwa mbali, nawaambia walioko nyumbani, hebu rekodi hivyo vipindi, nikirudi niweze kujifunza, ama mnitumie kama niko mahala ambako siwezi kupata muda, ama niko mbali na mahala ambapo redio inasikika. Kwa unaweza ukaona kiu ya wenzetu ilivyo kubwa. Hebu na wewe Mungu akupe kiu. Kiu ndani ya moyo wako inaweza ikawa ni chanzo cha kutifua udongo na kuiotesha hiyo mbegu ambayo inapandwa ndani ya moyo wako. Kwa usichukulie kawaida. Kule mtaani wanasema usichukulie poa. Hivi vitu kuna wakati vitakusaidia, kuna wakati utavihitaji na utavikosa. Napataga shida. Kuna wengine wanasema ule mstari ulioutaja umesema. Ni wasikilizaji wetu nyie, Mungu anawaona. Najua ni nini, najua hapa mtu hakuwa na utulivu. Kwa hebu kaa tulia, sikiliza kwa umakini, sio ifanye. Hii ni ibada. Kwa kama ni ibada, kaa mkao wa kiibada. Basi kabla tujaendelea, wacha tuombe. Roho Mtakatifu, tunakubariki tena. Wewe ni mwema, ni mwaminifu, ni msaada, ni ukamilifu na utoshelevu. Uweza wako kwetu ni mkubwa mno. Unastahili sifa zote za ubaba na uungu wote chini ya jua. Ndio maana jina lako naitwa Mfalme wa Falme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, uliye kila kitu katika maisha yetu. Hatujawahi kuona kutindikiwa, kupungukiwa katika lolote. Tumeona kujazwa, kushibishwa na kutoshelezwa na wewe peke yako. Wewe ndiye mganga mioyo, wewe ndiye unayeganga miili, unashughulika na miili yetu na madhaifu yetu yote. Unatujua zaidi ya tunavyojua. Njia zako juu yetu ziko juu sana kuliko zetu wenyewe. Ndio maana umesema unatuwazia yaliyo mema. Wewe umetangaza misho yetu tokea mwanzo, unajua tuendako. Mwanzoni mwa safari upo, na tukifika mwishoni wewe ni Mungu. Asante kwa uaminifu wako. Ninakubariki kwa ajili ya msikilizaji wetu huyu popote pale anapotusikiliza. Mungu mbariki. Asante kwa muda aliyoutenga kwa ajili ya ibada hii. Ninaomba umhudumie kwa viwango ambavyo ataiona neema yako na nguvu zako zikamwatamie mahali alipo. Ninapageuza kwa madhabahu yako, e Yesu. Lolote lililo changamoto kwenye maisha yake, wewe ukafanyike jibu, ukatende na ukafanye kwa ukubwa, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunakuamini kwa ukuu wako na uwezo wako kwamba utafanya na utatenda na jina lako litatukuzwa, katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tunaomba tukiamini na kupokea kutoka kwako. Amen. Kwa wale waliopata neema ya kuanza na sisi, kipengele kile cha kwanza tulianza kuainisha yale mambo ya msingi kwenye utangulizi, kwenye kona ya malalamiko na manung'uniko, kama ambavyo yanaweza yakawa kwazo, ukuta, kizuizi cha hatima yako. Nikasema usijiendekeze, usijilemaze, usijishushie hadhi kwa kudhani kulalamika ni kupumua, ni kutafuta mashabiki, ni kudai haki yako na kufanya vitu vingine. Nimekuambia wewe ni mtatua matatizo, wewe ni mleta njia.
Yaani mahala ambapo watu hawaoni njia, wewe unapaswa kuonyesha njia. Kwa hiyo tunapokutazama wewe, tunatarajia kuona vitu vingi. Kwa hiyo simama kwenye hiyo ajenda kwamba malalamiko na manunguniko ni kwazo. Sasa baada ya huo utangulizi kwamba kulalamika, kunungunika ni kujilemaza na kujipunguzia heshima, na wewe ni mleta majibu, tusogee kwenye kipande kingine cha leo, na ninatamani utulivu wako kwa kweli. Yako maswali ya msingi ambayo unapaswa kujiuliza katika maisha yako ya kila siku, na haya yatakusaidia kukutengenezea kitu cha tofauti sana kwenye moyo wako. Swali la kwanza, je, unajua unategemewa na watu wengi wanaokuzunguka ili kuleta majibu, namna na kuonyesha njia? Unajua unategemewa na watu wengi? Ndiyo, naongea na wewe. Unajua kuna watu wanakutegemea. Unajua kuna watu wanapokuja kwako wanategemea hekima na maarifa yako ambayo Kristo Yesu ameachilia. Unajua unategemewa. Hilo ni jambo la kwanza. Lazima ujue ya kwamba wewe sio unayemtegemea mtu, wewe ndiye unayetegemewa. Nitakueleza taratibu leo kila ambacho ninatamani ukiona kwenye haya maswali. Jambo la pili, je, unajua Mungu amekubebesha mambo makubwa sana kwa ajili ya wengine? Unalijua hilo? Kwamba vile ulivyo Mungu amekubebesha mambo makubwa na mazito kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana kule mwanzo nimekuambia wewe ni mleta majibu, wewe ni mtatua matatizo, wewe ni mbeba maono. Na ndio maana tumekuja kwenye swali, unajua Mungu amekubebesha mambo makubwa sana kwa ajili ya wengine? Unafahamu hilo? Jambo la tatu, je, unajua wewe ni balozi wa Mungu mahali ulipo? Unajua hilo kwamba ni balozi wa Mungu? Ama tungeweza kusema unajua wewe unaiwakilisha mbingu, unamwakilisha Mungu mahali ulipo. Iwe ni kwenye ngazi ya familia, iwe ni kwenye ngazi ya kanisa, iwe ni kwenye ngazi ya taifa, na kwenye kona yoyote, kazini, kwenye biashara, kwenye kona yoyote, hata unapokuwa kwenye daradara na mwendo kasi, unajua wewe ni balozi wa Mungu mahali ulipo. Dereva wa mwendo kasi, unanisikia? Nyie abiria mlioko kwenye mwendo kasi, mnanisikia? Mlioko kwenye daradara, mko kwenye bajaji, uko kwenye bodaboda, unajua mahali ulipo wewe ni balozi wa Bwana. Tungetamani kupata nafasi ya kuchanganua hiyo ajenda, tungejifunza vitu vingi. Balozi ni mwakilishi wa rais ama wa nchi ambako ametumwa kwenda kwenye nchi nyingine kuiwakilisha. Haishi kwa nguvu zake na hafanyi anachotaka, anawakilisha ajenda za nchi ya kwake. Kwa hiyo kwenye ubalozi mara zote kuna bendera ya nchi anakotoka na nchi aliko. Tafsiri yake ni nini? Yeye ni mwakilishi wa siri za nchi ambako ametoka. Kwa anapoona kuna fursa, kuna mambo, kuna vitu ambavyo vinafanyika kwenye hilo taifa ambalo yeye ni balozi na anatamani vije huku, yeye ndiye anayeweza kuconnect na yule aliyemteua kwenda kuwakilisha kwenye hiyo nchi. Lakini kunapokuwa na mambo mbalimbali ambayo hiyo nchi alikotoka anahitaji viende vitangazwe, vifahamike kwenye ile nchi ambako anawakilisha, yeye ndiye connection ya hayo mazingira, mtambulishaji wa hayo maeneo. Tungezungumza kwa mfano mabalozi wetu wanaotuwakilisha kwenye nchi kadha wa kadha, miongoni mwa vitu ambavyo wanatuwakilisha kule ni pamoja na rasilimali, fursa za uwekezaji na maeneo mbalimbali ya utalii kwenye nchi yetu. Wanapaswa kuyawakilisha, kuyatambulisha, kuyabainisha kwenye nchi waliko. Lakini katika yote lazima ujue, hafanyi mambo anayoyataka, haendi kwa niaba ya familia, anawakilisha nchi. Kwa hiyo na wewe mahali ulipo ni balozi wa Mungu, ni mwakilishi wa mbingu, ni mwakilishi wa Mungu. Kwa hiyo usije ukasahau ukafanya mambo kana kwamba unajifanyia mambo yako mwenyewe. Kuna mahali utakwama. Haujaumbwa kwa ajili yako, umeumbwa kwa ajili ya wengine. Na ndio maana maneno hayo yote yanaweza yakajumuishwa kwenye neno moja kwamba sisi tuwatenda kazi pamoja na Kristo. Mahali tulipo tuwatenda kazi pamoja na Kristo.
Hebu nikupeleke kwenye hii mistari, itakupa picha ya kile ninachotamani ukione. Hebu tuende kwenye kitabu cha Warumi, Warumi 16 ule mstari wa 3. Waraka kwa Warumi mstari mlango wa 16, ninawinda ule mstari wa 3. Angalia hiyo sentensi ilivyoandikwa. Anasema, nisalimieni Priska na Akila, watenda kazi pamoja nami katika Kristo Yesu. Katika Kristo Yesu. Narudia tena, nisalimieni Priska na Akila, watenda kazi pamoja nami katika Kristo Yesu. Kwa hiyo Paulo anaandika huu waraka kwa Warumi, lakini akiomba wamsalimie Priska na Akila, ambaye kwa namna wanavyoishi hawaishi kwa niaba yao, wanaishi kwa kile Paulo alichonacho, lakini katika Kristo Yesu, wakitenda kazi pamoja na Kristo. Kwa hiyo mahali ulipo lazima ujue ya kwamba haupo kwa ajili yako. Ngoja nizungumze neno gumu kidogo. Hatujaletwa duniani ili tuje kula na kunywa. Hata kama kula na kunywa ni mambo muhimu, lakini tuna ajenda ya kimbingu tuliyoibeba. Sisi ni mawakili, sisi ni mabalozi, sisi ni wawakilishi wa ufalme wa Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Narudia tena kusema jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikupe mstari mwingine, utakupanulia pia wigo wa kuelewa hiki ninachotamani ukione kwenye hiyo mistari. Turudi pale kwenye Wakorinto wa kwanza 4, Wakorinto wa kwanza 4 mstari wa kwanza. Wakorinto wa kwanza 4 ama mlango wa 4 mstari wa kwanza. Angalia anachokiandika kwenye hiyo kona. Paulo anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo. Watumishi wa Kristo. Kwa hiyo kuzaliwa kwenye hiyo familia si tu kwamba Mungu amekuunganisha. Kuolewa na kuoa huyo mtu unayeishi naye haimaanishi umeenda hapo bahati mbaya, bila kujali ilikuwaje. Mimi sitaki kwenda huko nyuma, lakini Mungu kukupa huyo mtu anataka uonyeshe ya kwamba wewe ni mtumishi wa Kristo. Anasema sisi tu watumishi wa Kristo. Tunataka tuone huo utumishi kwenye nafasi yako kama mke, kama mume, kama mtoto, kama mzazi, kama mwanafamilia. Lakini pia nenda kwenye ngazi ya kanisa, nenda kwenye ngazi ya taifa, kwenye biashara, kwenye kazi zako. Wewe ni mtumishi wa Kristo. Sasa bahati mbaya sana tumefundishwa ya kwamba utumishi wa Kristo ni kusema madhabahuni na kuhubiri. Mimi wacha nikupanulie wigo. Huyu anayehubiri madhabahuni inawezekana ameandaliwa chakula nyumbani na mdada wa kazi. Ile nguvu anayotumia kuhubiri pale, mdada wa kazi ana nafasi kubwa kwa sababu amemwandalia chakula. Umeelewa hiyo sentence? Inawezekana kuna kijana amemnyoshea hizo nguo ambazo ameonekana yuko very smart pale madhabahuni. Huyo aliyenyosha nguo pale ni mtendakazi. Lakini pia rudi nyuma, kuna mtu alilima hicho chakula ambacho ameandaliwa mezani. Yule aliyelima hicho chakula ni mtumishi kwenye madhabahu pamoja na huyo mtumishi. Lakini kuna mtu alisafirisha hicho chakula kutoka shambani, inawezekana akakileta mjini kutumia gari lake, na huyo pia ni, sijui kama mnaona hiyo picha. Kwa tunapozungumza habari za utumishi, si tu lazima uhubiri. No. Unaweza ukafanya kitu ambacho si cha kuhubiri, lakini kikaifikisha ile injili ikafika mahali inapotakiwa. Na ndio maana hata kutoa sadaka ni kuhubiri. Sijui kama unapata hiyo picha. Kwa hiyo kule kutoa sadaka yako ndiko kunakounganisha na kile kinachofanyika. Nitakupa huo mstari watendaji watapopelekwa. Sasa hebu angalia, anasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo mahali tulipo tunamwakilisha Mungu na siri zake. Tunamwakilisha Mungu na mipango yake. Tunamwakilisha Mungu na ratiba zake. Tunamwakilisha Mungu na mawazo yake. Tunamwakilisha Mungu na kila kitu. Anasema ni watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hiyo mahali popote tunapoonekana, watu wanahitaji kuziona siri za Mungu kupitia maisha yetu, maneno yetu na matendo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nilitaka uone hiyo picha kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Sio mtu wa kawaida. Kuna kitu ninataka ukione hapa ili uweze kuelewa.
Kuna kitu ambacho ninataka ukione kwenye hii kona. Okay. Sasa kama ndivyo ilivyo, fikiri hivi ama fikiri hivi. Hivi Mungu angekuwepo, kama wewe ni mwakilishi, ni wakili, ni balozi wa Mungu mahali ulipo. Fikiri hivi. Hivi Mungu angekuwepo mahali ulipo, mahali ambapo unamwakilisha Mungu, angeyaona na kuyasikia hayo, unadhani angefanyaje? Hilo ndo swali la muhimu sana. Ni swali la muhimu sana. Hivi kama sisi tunawakilisha, ni mabalozi, fikiri huyo aliyekutuma angekuwepo kwenye hiyo nafasi, angefanya nini? Unadhani angelalamika na kunung'unika kwenye hicho ambacho wewe unakisikia na kukiona? Kwa hiyo kama wewe ni mwakilishi mahali ulipo, lazima ujue unayemwakilisha angefanyaje kwenye hiyo nafasi, angefanya kitu cha namna gani? Kwa hiyo unapofika mahali, badala ya kufanya kile ambacho yeye amekutuma, ukaanza kujiunga na kulalamika na kunung'unika, wakati wewe nimekwambia ni mbeba maono, ni mbeba, ni mtafuta njia, ni mleta namna, maana yake unamshushia thamani unayemwakilisha, lakini pia unajishushia thamani hata wewe mwenyewe. Unisikilize hii sentence inaweza ikakusaidia. Mara nyingi wale watu ambao wanatumia akili kugundua vitu, maisha yao, thamani yao na hadhi yao iko juu sana. Hiyo sentence ni muhimu. Wanaoumiza kichwa ili kutafuta njia wako mbali sana. Kwenye makampuni kuna watu ambao wanabuni, wanakaa na kuwaza nini kampuni ifanye na ifanye kwa namna gani. Hao watu wanatumia na kuumiza akili. Ngoja nikupe mawazo. Nenda kwenye mitandao ya simu. Wako wale watu ambao wanabuni namna ya kupata hivyo vifurushi ulivyo navyo, kwamba kifurushi hiki shilingi fulani, kifurushi hiki hapa tuweke bonus hii, hapa tuweke kitu. Huyo mtu anakaa anaumiza akili, hivi tufanye nini tofauti na kampuni fulani? Kule kutumia hiyo akili peke yake kunamfanya alipwe. Sasa fikiri yeye ndiye amepewa dhamana hiyo na mwenye kampuni kwamba bwana, ninachotaka wewe, hebu niwazie mawazo mapya, nini cha kufanya, ubunifu wa nini cha kufanya. Halafu na yeye analalamika, anambia huyu bwana bosi amezidi, sikiliza, atakosa mshahara na kampuni itakufa. Nilitaka upate hicho kitu kwamba kama Mungu amekuleta wewe ni mtafuta njia, ni mbeba maono, wewe ni mtafuta namna, wewe ni muonyesha njia, halafu na wewe unalalamika mahali pa watu ambapo wewe unamwakilisha Mungu. Kiswahili cha kule mtaani, unamdogosha Mungu wako. Hupaswi kufanya hivyo, hupaswi kuwa hivyo. Kuna kitu napaswa kufanya. Lakini pia Mungu aliyekutuma anapokuona na wewe unalalamika wakati amekutuma kwa kukubebesha ajenda ya kitu cha kufanya, kutafuta njia, kutafuta namna, maana yake hata ile hadhi ya nafasi yako ulionayo unaipoteza. Huwezi ukaheshimiwa tena. Mungu hawezi akajivunia wewe wakati na wewe ni miongoni mwa wale ambao wamekutuma ulete majibu na wewe unalalamika. Angalia namna unavyolalamika. Nimeombea familia yangu bado haibadiliki. Huko ni kulalamika, sio kuomba. Kila mtu kwenye familia yangu hawajaolewa, hata mimi sijui kama nitaolewa. Huko ni kulalamika, wala sio kutafuta majibu. Kwenye ukoo wetu hakuna aliyewahi kusoma kiasi fulani. Huko ni kulalamika, sio kuomba. Ngoja nilazimishe kusema Bwana asifiwe. Kwa unaweza ukanielewa sasa, kama wewe umeletwa ili kutatua na wewe unalalamika, maana yake umefeli. Hufai kuitwa jina la balozi, hufai kuitwa wakili, hufai kuitwa mwakilishi wa Mungu, kwa sababu tunategemea Mungu angekuwepo kwenye hiyo nafasi, asingepokea malalamiko na yakalalamika. Yeye angepokea malalamiko akayageuza kuwa fursa na akaleta majibu. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbe tunapokuwa watafuta majibu katikati ya malalamiko na manunguniko, tukafanikiwa kuwaonyesha watu njia, tukafanikiwa kuwaonyesha watu namna, tukafanikiwa kuwaonyesha watu vitu wanavyopaswa kuvifanya kuvuka, hadhi yetu, thamani yetu, heshima yetu inaongezeka.
kwa Mungu na kwa wanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Si kama unanielewa ninachozungumza. Nilikwambia kipindi fulani, kipindi cha nyuma, kabla chupa za kubebea maji hazijaja, watu walikuwa wanatumia majani ya majimbi kubebea maji ili anywe anapokuwa safarini. Sasa hivi wanaweza kukushangaa kwa sababu kuna chupa kila kona na kuna chupa za kila saizi ambazo akina dada siku hizi wala uhitaji kuwa na shida. Unachukua chupa saizi ya kwako unaweka kwenye handbag, maisha yanakwenda. Ukikaukiwa njiani unakunywa maji. Lakini kuna mtu aliumiza akili. Kuna mtu aliona hiyo ni fursa, sio tatizo, hakulalamika. Lakini pia kipindi cha nyuma tulikuwa tunaandika barua, si unakumbuka kipindi tunaandika barua za SLP? Wale ambao hamjapitia huko hamwezi mkajua, kulikuwa na SLP zama hizo. Sasa zile barua saa zingine kuja kufika mahali zilikuwa zinasubiri mwezi, saa zingine mpaka mwaka mzima. Sasa fikiria ni ya msiba, unakuja kuandika kumfikia muhusika, tayari mmeshaziba na kaburi limeshaota majani. Lakini siku hizi on the spot unapiga simu, unaandika message, inamfikia mtu wakati ule ule. Siku hizi tumeendelea. Lakini pia kuna sayansi na teknolojia nyingi na kubwa sana. Yaani sasa hivi unaweza kaongea na mtu aliyoko Ulaya kana kwamba yuko Tanzania, tena yuko hapo kijiji, yuko sebuleni kwako. Namna ambavyo sayansi na teknolojia ilivyokuwa, lakini yuko mtu aliyeumiza kichwa. Usije ukadhani kutuma barua lilikuwa ni jambo jepesi na dogo, japokuwa lilikuwa linafikisha ujumbe, lakini kuna mtu akawaza, no, hivi tutaendelea kuchelewesha taarifa mpaka lini? Akagundua kitu kingine, akawaza kitu kingine, akaingiza kitu kipya. Nilikwambia wakati fulani nilikuwa nafuatilia takwimu za mtu mmoja, zilinishangaza sana. Akasema mpaka kwenye karne yetu ya 21 hii tulionayo, akasema uwezo wa asilimia za akili ya binadamu uliotumika ni 20%. Nikasema toba, anamaanisha nini huyu? Akasema ni 20%. Nikatamani, nikavutiwa kufuatilia. Akasema hiyo 20% ni ya wale watu waliogundua vitu. Hapo ilibidi nijiulize maswali, waliogundua vitu. Akataja mifano, akazungumza habari za ndege zinazoweza kubeba abiria 400 kama lile ambalo liliwahi kutua hapa Dar es Salaam kipindi fulani, ili Airbus. Anazungumzia habari za makombora yanayoweza kuporomoshwa bara moja kwenda bara nyingine, mawasiliano na kila kitu. Wale waliogundua vitu ndio 20%. Nikawaza kibinadamu kwamba kama mahali tulipofikia pa hii sayansi na teknolojia ni 20%, fikiria ingekuwa kinyume chake, yani 80% ndio akili, asilimia ya akili ya mwanadamu ingekuwa imegundua, tungekuwa kiwango gani? Yani 20% tu ndo hapa tulipofikia. Unanisikia mahali ulipo kupitia redio ni kwa sababu ya asilimia hiyo 20. Unaweza ukampigia simu mahali popote mtu wakati wowote, ni 20%. Unaweza ukafanya vitu 1 2 3, ni 20%. Swali la kwanza, hivi ikitokea umekufa leo, umegundua nini? Kwa akili hiyo hiyo ambayo wengine wamegundua vitu, wameweka alama kwenye 20%, umegundua kitu gani? Nikasoma gazeti la Upendo wakati wa baada ya takwimu hizo, nikasoma kuna mahali walikuwa wameandika hata chips, kuna mwenye hatimiliki yuko Marekani aliyegundua chips. Kwa akina mama hata vyakula wanavyopika pale nyumbani kuna mtu amegundua. Lakini angalia shida tunayopata leo, tunapika nini? Yaani nimechoka kuwaza. Yaani hata vile ambavyo wenzako wamegundua vinakuumiza kichwa, wakati kuna watu waligundua hata aina ya chakula hicho unachotaka kupika. Unaweza ukaona namna ambavyo tunailemaza akili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa watu wametumia 20%. Kwa ukifa hujatumia akili yako kugundua kitu, inawezekana tutadaiwa na Mungu kwa sababu aliituma hiyo akili iweze kufanya kitu. Hatujafanya kile tunachotakiwa kufanya. Hatujavuka mahali tunapotakiwa kuvuka. Kuna mahali tunapaswa kutafuta namna ya kuvuka. Tumeletwa sisi kama waleta majibu. Sasa unisikilize, nimekuambia mtu yoyote anayeleta majibu katikati ya matatizo, hadhi yake, thamani yake na heshima yake inaongezeka. Lakini mtu yoyote anayengoja mtu mwingine mawazo yake ndiyo ayatumie kufanya anachotaka kufanya, usije ukategemea kuna kufanikiwa kwenye maisha kwako. Mathalani, unataka kufanya biashara, ni biashara ipi? Kule mtaani huwa tunafanya biashara moja ambayo mimi huwa ninaicheka sana. Unaangalia mtaani nani anauza nini. Kwa kuna mtu anauza chapati hapa na unataka kutengeneza. No, huko ni kulemaza akili.
Umiza kichwa kwamba kama huyu anauza chapati, nini kingine kitahitajika ambacho nikiuza mimi na yeye vinaweza vikabalance, ama ambacho hakiko mtaani lakini kinahitajika. Tumekuwa na Wakristo wengi hapa wanasema ninaomba uniombee wateja kwenye biashara. Haya, Amani akasema msitaje, msiseme wateja, mseme wanunuzi. Vyovyote tutakavyoweza kusema. Wanunuzi wa kununua nini? Mwenzako anauza mchicha na wewe unaweka mchicha hapo hapo. Mwenzako anauza vitumbua na wewe unauza vitumbua hapo hapo. No, hiyo sio biashara. Ngoja nizungumze hili neno. Huko siko kuumiza kichwa, huko ni kufanya kwa kuiga. Sasa kwenye mfumo wa kompyuta anasema ni kukopi na kupaste. Huwezi ukasogea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Iki nataka nikusaidie kwamba umiza kichwa chako. Kule mtaani kuna tatizo gani? Kule mtaani kuna changamoto gani? Kule mtaani kuna watu wanataabika na saa zingine wala huhitaji kwenda mbali. Anza kule kwenye familia kwako. Kama ni mama, kuna vitu gani ambavyo unavihitaji mara kwa mara ambavyo mtaani haviko, na wewe unaweza ukatumika kuvifuata mahali ukawapunguzia watu mwendo, ukaweka angalau kafaida hapo, kanauli ya kwenda na kurudi, ili uweze kuishi mjini. Ni kitu gani unachokifanya? Bahati mbaya tunafanya kile ambacho kiko, ambacho wenzetu wameshafanya. Simaanishi kwamba unaweza ukabuni kitu tofauti na dunia ilivyo, lakini unaweza ukatafuta kitu cha ziada kuliko kile ambacho kiko mtaani ambacho watu wamekwisha kukifanya. Japokuwa haimaanishi kugundua vitu vipya kumeisha. No, kupo. Hatujataka kuumiza vichwa, hatujataka kujisumbua, hatujataka kufanya kwa namna inayotakiwa. Wacha nikwambie, wale waliogundua uwezo wa akili zako za kwao na za kwako ni sawa. Shida ni tofauti ni hii, wao waliamua kuumiza akili na kuleta majibu ya matatizo. Wewe umeamua kulalamika na kunungunika. Hatuwezi tukafanana. Hapo najua hata nikisema Bwana asifiwe nitajua hata amina hamna. Ngoja niseme mwenyewe amena. Sasa unisikilize. Kwa kule kuwa wewe mleta majibu haimaanishi utabadilisha uhalisia wa uwepo wa matatizo. Yaani matatizo yatakuwepo, bali utayatazama kwa jicho la kimungu na kuyatazama kwa fursa. Narudia hiyo sentence. Kwa kuwa mleta majibu haimaanishi utabadilisha uhalisia wa uwepo wa matatizo. Matatizo yatakuwepo, bali utayatazama magumu na mazito kama fursa, kama mtaji, kama ngazi ya kutusogeza kwenda kwenye hatua nyingine. Na laiti kama Watanzania, tuache wa Afrika, Watanzania tungefikia mahali hapo, tungekuwa mbali sana. Yaani tungewaza kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza kuvifanya, sio lazima akina fulani ndo wafanye, sitaki kuwataja majina. Tungekuwa mbali sana. Bado ule uwezo wetu wa kuona tunaweza haupo. Hata katika tunachoweza bado hatuamini kwamba tunaweza, na ndio maana hata tulivyo navyo hatuamini kwamba vinawezekana. Tumejikwamisha na kujichelewesha sana. Mtu mmoja alizungumza na alikuwa ni Magharibi, alisema Afrika ni tajiri lakini na watu maskini. Yaani kile ambacho wenzetu wa Magharibi na Marekani wanakitegemea kinapatikana Afrika. Kwa tafsiri nyingine, Afrika tungepaswa kuwa matajiri kuliko wao. Kwa nini tumeshindwa kufikia hiyo kona? Kutokujijua kwamba sisi ni watatua matatizo, kuvitazama tulivyo kwamba hatuwezi isipokuwa mtu mwingine, kuvitazama tulivyo navyo kwamba njia pekee ya kuvifanya vionekane vya maana ni kutoka nje. Nilikuwa nasoma makala moja kwamba kuna watu ambao wanaweza wakawa na vitu dukani, vitu vinavyotengenezwa na sisi, lakini haoni kwamba akinunua vya kwetu ataonekana wa kisasa, kwa ananunua vya nje ili kuonekana wa kisasa. Lakini pia kuto kuvithamini na kuvitunza na kuvipromoti vitu vya ndani ili vionekane vinafaa kuliko vya nje. Tumeshindwa kuweza kufikia hapo. Kwa tumejikuta tumekuwa wageni katika nchi yetu wenyewe. Ili mtu aonekane amekunywa maji, hataki kunywa maji ya kutoka Tanzania, anataka anywe maji kutoka nje. Hiyo pia ni changamoto. Lakini pia hatuna sapoti ya kusapoti vile tulivyo navyo vya kwetu. Unajua, laiti kama wa Afrika tungesapoti vile ambavyo Watanzania ama Waafrika wanavyo, tungekuwa mbali. Tuna wagunduzi wamegundua vitu vingi, kuna watu wamekuwa na mawazo mengi. Tungeyasapoti hayo mawazo kama wenzetu wa magharibi wanavyofanya, hakika tusingekuwa hapa tulivyo. Tungejiamini kama vile, tungejiamini kwamba tunaweza, tusingeshindwa kama ambavyo tumeshindwa.
Kwa nini? Hatuziamini akili zetu, hatujiamini ya kwamba tunaweza. Na ndio maana hilo limetoka kwenye ngazi ya uongozi, zimeenda kwenye ngazi ya watu wanaoongozwa. Kwa kila mmoja haoni kwamba kuna kuwezekana katika anachokiweza. Tunaweza tukawa tunalima kahawa, lakini tunatumia kahawa ambayo sio ya kwetu. Kuna wakati fulani kiongozi mmoja wa nchi alikuwa amealikwa na rais mstaafu. Wakati fulani nilipata nafasi ya kusikiliza hilo kongamano alilokuwa ameliandaa. Akazungumza vitu vigumu sana. Akazungumza habari za Tanzanite. Akasema Tanzanite, Tanzania peke yake ndiyo inayochimbwa. Manake ukitaka madini ya Tanzanite yako Tanzania peke yake. Akasema hilo peke yake kwetu lilikuwa fursa. Kulitangaza, kulitengenezea mazingira, kuliboresha na kulifikisha mahala ambapo lingepaswa kufanyika, na chochote kinachoitwa Tanzanite kingeonekana kinakuja kwetu Tanzania. Kwa tungefika mahali tukaboresha hivyo viwango kwa viwango vinavyotakiwa, ninakwambia tungekuwa mbali kuliko maelezo. Lakini akazungumza habari za ukanda wa bahari. Tuna ukanda mrefu nadhani kuliko nchi nyingi sana Afrika. Tuna mbuga za wanyama. Angalia aina za mbuga za wanyama tulizonazo na ukubwa wake. Lakini pia tuna vivutio vingi vya utalii vingetosha kabisa kutufikisha mahali fulani. Ninajua kuna mahali tumefika, lakini bado kuna mahali ambapo tungepaswa kuweza kufika. Alizungumza vitu vingi sana yule rais, sana. Nikapenda vile alivyokuwa amezungumza, alinipanulia na miwigo, nikaanza kuona kwamba kuna vitu vingi. Angalia namna ambavyo kuna baadhi ya maeneo ambayo hajawahi kulimwa toka dunia Tanzania imeumbwa. Lakini bado huoni vijana tukiona thamani ya kilimo kwamba kinaweza kikatuvusha. Kutazama kilimo kama uti wa mgongo kama ambavyo taifa linatazama, lakini pia uwekezaji wa kitaifa kwenye kilimo kama uti wa mgongo ili kusapoti hawa vijana waone kama hii ni mojawapo ya ajira. Bahati mbaya tumetazama kilimo kama ni adhabu, kwa hakuna mtu anayependa kulima tena. Lakini pia hata wale wanaolima, changamoto imekuwa ni soko. Angalia kile kilimo kinacholimwa kule kijijini na bei ya vitu vinavyouzwa. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo tunahitaji kukaa na kutulia kwamba sisi ni watatua matatizo. Tunapaswa kuyatazama mazingira yanayotukabili kwa jicho la fursa, mtaji na ngazi ya kupandia. Kuna watu fulani humu ndani nimependa kwenye Biblia wametuainishia kitu kizuri sana ambacho ningetamani kama Watanzania tusome. Kama Watanzania tusome. Kitabu cha Hesabu 13 mstari wa 17 mpaka 30. Mfano wa watu ambao tunaweza tukaiga kwao walipogundua kwamba wao ni ma problem solver, sio ma complainer. Oh Yesu tusaidie. 13 mstari wa 17 mpaka 30. 13 Hesabu, naanzia mstari wa 17 mpaka 30. Ni mistari mingi kidogo lakini nitasoma haraka haraka. Kuna kitu nataka ukione. Anasema Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani. Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu mkapande mlimani. Kumbuka Mungu ndiye aliyewaambia nitawatoa Misri kuwapeleka Kanaani kwenye nchi ya maziwa na asali. Lakini ile nchi ilikuwa haiko huru, ilikuwa inakaliwa na watu. Inakaliwa sio na watu, na majitu. Kwa usije ukategemea kufikia kesho yako ambayo iko empty. No, ina changamoto, lakini lazima ujue namna ya kukabiliana nayo. Hebu tuendelee. Mkaitazame nchi ni ya namna gani? Angalia swali la kwanza. Na watu wanaokaa ndani yake, mbili. Kwamba ni hodari ama ni dhaifu, kwamba ni wachache ama ni wengi. Ajenda hiyo ya tatu. Ni nchi na nchi wanayoikaa kwamba ni njema ama ni mbaya. Ajenda nyingine hiyo, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome. Na nayo nasema nayo ni nchi ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono ama ni njaa, kwamba ina msitu ama sio. Iweni na moyo mkuu mkayalete matunda ya nchi. Basi wakati ule ulikuwa ni wakati wa kuiva zabibu za kwanza. Lakini nataka uone ni nchi ambayo Mungu amewaahidia, lakini bado inakaliwa na maadui. So kila mahali unapoahidiwa na Mungu kupafikia, usije ukatarajia kwamba ni kwa namna ya muujiza panateremka na kushuka, kubandikwa mkono, kila kitu kinakaa sawa. Kuna mchakato wa kufikia mafanikio ili kuweza kuwa mfanikiwaji kwenye kona hiyo. Hawa wameahidiwa kwenda Kanaani, lakini nchi inakaliwa na majitu. Hebu tuendelee mstari wa 21. Basi wakapanda wakaipeleleza ile nchi toka jangwa la Sin hata Rehob mpaka kuingia Hamath. Wakapanda katika Negebu wakafika Hebron na Ahiman na Sheshai na Talmai. Wana wa Anaki walikuwako huko. Wapi? Kanaani. Nao Hebron ulijengwa miaka 7 kabla ya Soan na wa Misri. Wakafika bonde la Eshkol, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu, wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili, wakaleta makomamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkol kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Ko upelelezi ulifanyika siku 40, mwezi na siku 10. Wanapeleleza nchi ambayo Mungu amewaahidi. Sasa ninataka nizungumze na wewe ambaye unategemea Mungu atakubariki wakati umekaa kwenye kiti au umelala kwenye kiti. Angalia mstari wa 26. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote na wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakaonyesha matunda ya nchi. Wakawaambia wakasema, tulifika. Sasa angalia matokeo ya kile walichopeleleza. Tulifika katika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Ni kweli alichoahidi Mungu, wingi wa maziwa na asali. Unaona hiyo ajenda? Maanake ni mahali pema. Angalia, na haya ndiyo matunda yake. Kwa hiyo ni hakika. Angalia mstari wa 28. Lakini hayo maziwa na asali yako kwenye mikono gani? Sasa angalia, anasema lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari. Sio neno jema, ni neno la kuvunja moyo, neno la kukatisha tamaa. Ni hodari na miji yao ina maboma, manake ina ulinzi mkali, nayo ni makubwa sana. Pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Angalia picha wanayoileta. Amalek anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhivi na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Hao wametoa hizo taarifa mbaya kutokana na kila alichokiona kibaya. Anayaona matatizo kama chanzo cha kulalamika. Kwa maana nyingine, tunakoenda ni kugumu, hakuwezekani twende. Angalia mstari wa 30 ambao naupenda sana. Anasema lakini Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa. Maana yake wakataharuki, wakatahamaki. Akasema tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Wakati hawa wengine wapelelezi wanaleta taarifa mbaya, Kalebu analeta taarifa za tofauti sana, tofauti sana. Sasa ukitaka kuelewa vizuri, hebu tumalizie na kile kipande, tutaanzia hapo siku ya Ijumaa. Tuende kidogo tutengeneze msingi. Hesabu 14 tuanzie mstari wa 6 mpaka wa 9. Kuna kitu cha ziada amekiandika pale. Hesabu 14 mstari wa 6 mpaka wa 9. Anasema na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune walikuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na makutano wote na wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake na kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi ile atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Angalia mstari wa 9 tuhitimishe nao. Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Na angalia hiyo sentensi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli ulioko juu yao umeondolewa, naye Bwana yuko pamoja nasi, msiwaogope. Angalia hawa watu wanavyoleta habari njema za matumaini, wakati wale wengine wapelelezi wamesema tumeona kitu cha ajabu, wale watu ni hodari. Mahali pengine wanasema walituona sisi kama mapanzi, hatufai. Lakini Yoshua na Kalebu wanakuja na ujumbe wa tofauti, wanasema no, wale ni chakula, uvuli umeondoka kwao, uvuli haupo tena, Bwana ameshaingilia kati, maadamu ametuahidi atafanya. Ninachotamani ukione ni nini? Kuna mambo magumu kwenye maisha ya kwako yamebeba kesho yako iliyo bora. Acha kulalamika, geuza hayo matatizo kuwa fursa. Umeachwa na mume wako, hujaajiriwa, biashara haiendi vizuri, umefukuzwa kazini, mambo yako ya kiuchumi yamevurugika kabisa. Umeichukuliaje hiyo hali? Umeamua kujiunga na walalamikaji ama umeamua kutafuta njia katikati ya hayo mazingira magumu? Wewe ni mtatua matatizo, wala si miongoni mwa watu wanaopaswa kulalamika. Tukikutana siku ya Ijumaa tutaanzia hapo.